Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Inapendezeshwa kwa mujibu wa aya 36 ya surati Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika hesabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 toka alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqa as-samawati wal ard, ameumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo kuna miezi minne, miezi mitukufu, miezi iliyopewa heshima maalum. Dhalika ad-dinu al-qayyim, mtu kuamini na kufuata na kuthamini hiyo miezi kama ilivyowekwa, basi ni ad-dinu al-qayyim, atakuwa ndio amesimama kwenye dini iliyonyooka kama ilivyosibu. Kwa sababu mafunzo ya Qur'an ni mafunzo ambayo tunatakiwa sisi tuyachukue kwa kuyafanyia kazi. Ni dini, si mafunzo ambayo aliyokuwa mwanadamu anayasikiliza tu kama kusikiliza jambo jingine ikawa imemaliza. Haiko hivyo. Dini ya Kiislamu haiko hivyo. Tunaambiwa kwenye Qur'ani, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale ambayo mmeshushiwa na Mola wenu. Mmeshushiwa nyinyi min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ndiye mfuasi, yeye ndio alikuwa ndo kigezo kwetu sisi, wakati sisi ndio wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia masahaba, na tukatakiwa sisi tutaasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwige yeye. Sasa hapa ndiyo baadhi ya watu wanakosea baadhi ya vitu, au vinaletwa tafsiri ya baadhi ya vitu na ile tafsiri haiwi sahihi. Na kama tulivyoashiria ya kuwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam au sunna kwenye sheria si lazima iwe ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Qur'an kuna sunna, mambo mengi tulioamrishwa, yani tulioamrishwa kwenye Qur'an yako mambo ambayo ni wajibu, yako mambo ambayo ni sunna. Mambo ambayo ni wajibu yanafahamika. Nguzo za Kiislamu zote ni mambo ya wajibu. Nguzo za imani zote ni mambo ya wajibu. Lakini sasa kuna vitu vya ziada. Ukitizama suala la zaka, kama zaka, ukiitoa zaka, sadaka inakuwa sasa ni sunna. Na sadaka imehimizwa ndani ya Qur'an kama ilivyohimizwa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo uthibiti wake wa sunna umethibiti kupitia Qur'an na umethibiti kupitia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sunna si lazima, hukumu ya sunna si lazima kuwa kitu hicho awe Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini, ametenda. Inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutenda na bado kitu hicho kitakuwa ni sunna. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kuna ibada nyingi wanazuoni wamekubaliana kuwa al-a'malu al-ikthar min al-a'mali as-saliha fi al-ashhur al-hurum ni jambo ambalo mu'tabar shar'an. Kukithirisha amali njema katika miezi mitukufu ni jambo ambalo linatakiwa kisheria na limehimizwa sana na limezingatiwa ndani ya sheria, na ushahidi wa hayo ni aya hii, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Ikaendelea, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwenye hiyo miezi, fihinna, katika hiyo miezi mitukufu. Na wanazuoni wa tafsiri, hatuna haja kwenda sana ndani yake, lakini wanazuoni wa tafsiri miongoni mwa tafsiri walizotoa, msidhulumu nafsi zenu, wakarejea kwenye ile asli ya hii aya au sababu ya asili. Na kama tulivyosoma kwenye usul fiqh juzi na jana, sawa eh? Katika machambuzi ya usul fiqh, al-ibratu biumumi al-lafdhi la bikhususi as-sabab, biittifaqi ya wanazuoni. Kwa hiyo sababu ya msingi Iliyoshukia hii aya ni masala mazima ya kutukuza hii miezi na kutokuvunja heshima yake kwa kuanza Waislamu vita na kuwapiga wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ikaharamishwa hiyo qat'an, haina mjadala. Sasa baada ya hapo wanazuoni katika machambuzi wakasema haimalizii hivyo, kwa sababu neno limetumika hapa fala tadhlimu fihinna anfusakum, msitende dhulma katika miezi hiyo mitukufu. Na ikiwa dhulma imekatazwa kwenye miezi yote, halafu ikaja aya ikaonesha kuwa miezi hiyo msitende dhulma, inaonesha kuwa pana kitu cha ziada. Sawa eh? Unapoambiwa usitende dhulma kwenye miezi kama hiyo, inamaanisha pana fadhila za ziada na pana utukufu wa ziada. Na tutakuja kuona kwenye maneno ya wanazuoni, tutakuja kuona kuwa utukufu huu wa ziada ima sehemu husika, pengine ni sehemu tukufu kama Maka, Madina, kwenye maeneo ya haram, sawa eh? Au mtu kufanya jambo baya katika msikiti, heshima ya msikiti tayari inamzuia mtu na kuleta vitu vya ziada, kwa sababu ni maeneo ambayo mtu ile kukaa tu ndani yake unapata fadhila na thawabu. Si sawa sawa na kukaa nyumbani kwako. Ile kukaa tu msikitini ni itikafu, kwa nia ya itikafu ni fadhila na thawabu ndani yake, kukaa tu, kuwemo tu ndani ya msikiti. Kwa hiyo moja ya tafsiri waliotoa wanazuoni wakasema mtu asijidhulumu kwa kufanya maasi, mbali ya ile ya kuanza vita, uharamu wa kuwapiga vita watu, lakini fa in qatalukum faqtuluhum, wakikuanzeni hapo fadhalika jazau adh-dhalimin, haina mjadala. Lakini madamu hawajaanza, nyinyi hamtakiwi muanze. Ya pili, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi. Maana yake kufanya maasi kwenye miezi hii mitukufu, mwezi wa Rajab huu tuliokuwa nao, maana yake wewe umefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo hutakiwi wewe, kama ulivyokuwa ni haramu kwenye miezi mingine, hapa ule uharamu umezidi. Tumefahamiana eh? Jambo tafsiri ya tatu walioitoa wanazuoni, fala tadhlimu fihinna anfusakum, maana yake msidhulumu nafsi zenu kwa kujinyima khairat. Hii ni misimu ya mtu kuchuma thawabu na kheri kwa al-a'mali saliha. Kwa hiyo amali saliha zote, wako baadhi ya wanazuoni wakasema huu mwezi wa Rajab, maanake wakaulizwa kwa nini mwezi wa miezi mitukufu hii watu wanazidishiwa amali za kheri? Kwanza moja katika suala wanalouliza, na hii miezi mitukufu kwa nini ipewe huu utukufu? Wakajibu kuwa katika ile miezi mitukufu ya awali, kwa sababu ni miezi ya hija, ni miezi ambayo mtu anahirimia hija, na ule mwezi mmoja si mwezi wa hija Muharram, kwa sababu kuna Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Hii ndio miezi mitatu mitukufu, na wanne ndio huu hapa, thalath mutawaliyat, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitatu imekamatana, imeongozana. Sasa njia moja au ya tatu ya kujidhulumu mtu nafsi zake, ambayo anatakiwa mtu ajiepushe, asijinyime khairati. Msimu kama huu ni msimu wa kuchuma thawabu, akithirishe kufanya amali zote za khairi, kutoa sadaka, kusali sunna sana, mbali zile rawatib, sawa eh? Yani as-sunan ar-ratiba, mbali ya zile sunna za ziada. Akiweza mtu kutumia muda wake badala kukaa nje ya msikiti na hana kazi ya kufanya, kimbilia, nenda kakae msikitini. Kuna fadhila ya intidharu salati ila as-sala, unakaa umeshasali na unasubiri na sala nyingine na kukuta msikitini wakati wewe huna kazi. Na tuko watu wengi ambao kazi zetu ziko katika muda maalum. Watu wengi unaweza kuwakuta kwa kazi zao wanafanya kuanzia asubuhi pengine mpaka jioni, lakini pengine akifika magharibi amesharudi nyumbani toka alasiri, ameshakula, ameshapumzika, na baada ya hapo magharibi yeye anakwenda msikitini, na anaweza akakaa msikitini akasikiliza darsa au akasoma Qur'ani au akavuta uradi au akafanya jambo lote la kheri. Kwa hiyo mtu anatakiwa atumie fursa hizo, na katika amali za kheri ambazo wanadamu wamezisema ni funga. Hasa hapa ndo pamekuja shida. Wametokezea baadhi ya watu wakasema kufunga mwezi wa Rajabu mzima ni haramu. Kuhusisha ule mwezi wa Rajabu kwa wako waliofika mpaka kusema haramu, tumewasikia sana kuwaona. Wako waliosema makruh, Haya swala unajiuliza, ule ukaraha umetoka wapi? Ule uharamu umetoka wapi? Wakati huo huo ukiwauliza wanazuoni na ukizunguka kwenye dondoo za wanazuoni wanavyozungumza, unaona wazi wanapoulizwa swala kuwa je, kuna fadhila zozote za kukithirisha amali za kheri kwenye miezi mitukufu? Anajibu zipo. Sawa eh? Lakini sasa wanakuja kwenye vitu vingine kutaka kuzuia, kwa sababu wengine wamefika pahali wakasema huu mwezi wa Rajab ni mwezi ambao ulikuwa unatukuzwa kama alivyosema Mtume swalla sallam, wa Rajabu Mudar. Kuna kabila la Mudar lilikuwa linatukuza enzi za ujahilia, na sisi hatutakiwi kuwaiga watu wa ujahilia. Lakini huu ni upungufu wa ufahamu. Sisi tumefahamiana eh? Kwa sababu hao watu wa ujahilia walivyokuwa wanautukuza ni watu wa kabila la Mudar, kabila katika makabila ya Quraish, wanatukuza huu mwezi. Sawa eh? Msingi wa wao kutukuza huu mwezi unatokea wapi? Msingi wa miezi hiyo mingine kutukuzwa unatokea wapi? Ile Alkaaba aloijenga ni nani? Mafunzo yanayohusu Alkaaba na utukufu wa hizi siku tofauti wamepata kutoka wapi? Kwa hiyo ukirejea kwenye asili unakuta kuwa haya mafunzo yanatoka kwa nani? Kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alipewa amri hiyo, na hayo yanafahamika kwenye sura nyingi tu, ikiwemo surati al-Baqara kwenye aya kama 125 labda 25. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nas wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i as-sujud. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara faumati'uhu qalila thumma atarru ila adhabi an-nar wa bi'sal masir. Yote inaelezea mambo yanayohusu utukufu wa Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, yeye ndiye aliyetengeneza na kujenga. Wa Ismail pamoja na Nabii Ismail, rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. Sawa, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. Kwa hiyo manasik za hija na utukufu wa mambo tofauti na zile ibada zote toka wakati wa Nabii Ibrahim. Tumefahamiana eh? Na kwenye surati al-Hajj vile vile, wa idh bawana li Ibrahima makana albayt, hii nyumba toka wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i as-sujud wa adhin fi an-nasi bil-hajj yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Kwa hiyo utukufu wa hii Al-Kaaba haujaja toka wakati wa Mudar, utukufu uko toka wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa lakini kati na kati hapa wako watu, kuna baadhi ya mambo wameongeza na mambo mengine ni ya ushirikina. Wakaleta masanamu kutoka wapi? Wakayaweka kwenye Al-Kaaba, wakashindilia ndani ya Al-Kaaba, wakayaweka kwenye mzunguko wa Al-Kaaba, wakatufu, na mwisho wake wakafika pahali mpaka wakafanya nini? Wakawa wanatufu uchi wengine. Sawa eh? Kwa hiyo ikageuka sasa pale, inamaanisha kila kilichokuweko pale kitakuwa ni kibaya kitakaochukua wanakifanya. Kwa hiyo asili ya ile ibada ni asili ya ibada iliyokuwa imetukuzwa na imepewa heshima yake. Wamekuja kubadilisha kila walichokibadilisha, kila walichokileta hakifai, kitabakia kuwa hakifai. Lakini utukufu wa hizi siku hawakuanza wao kabila la Mudar. Kwa hiyo kuwanasibisha Waislamu kwa kuwa wanautukuza mwezi wa Rajab kuwa wao wanawaiga Mudar, la, unawaonea Waislamu. Sawa eh? Tunatukuza mwezi wa Rajab kwa sababu Mwenyezi Mungu afanya nini? Kautukuza. Tumefahamiana eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kautaja kwenye hadithi sahihi muttafaqun alayhi. Sawa eh? Inna zamana kad istadara, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na mwisho akasema kuwa miezi ni 12 na minne ndio thalath mutawaliyat. Hii ni miezi hurum, na mitatu thalath mutawaliyat, na Rajab Mudar ambao ni fard, ni mwezi mmoja.
Sawa eh? Uko peke yake, haujaungana na miezi mingine. Kwa hiyo utukufu wa hii miezi uko pale pale na utukufu wa mwezi wa Rajab uko pale pale. Na anaitukuza Rajab anatakiwa atukuze kwa mintarafu ya kuwa aya 36 surati Tauba imeonesha heshima ya hii miezi mitukufu. Sawa eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikusudia. Sasa atakayefunga sana afunge. Tukasema kama mtu anataka kufunga huu mwezi wenyewe mzima aufunge, haijakatazwa. Sisi tumefahamiana eh? Hakuna hadithi yoyote iliyosema ni haramu mtu kufunga mwezi wa Rajab. Yaani ukienda kwenye sheria, siku ambazo zimeharamishwa zinajulikana. Katika ifrad, kupwekesha. Yaani mfano ukasema bwana, mimi siku fulani maalum nafunga au mwezi fulani na maalum nafunga. Kupwekesha imewekwa kwenye siku ya Ijumaa, na kuna riwaya pia inazungumzia siku ya Jumamosi. Ifradul jumaati bisiyam, ukasema mimi nataka nifunge siku ya Ijumaa tu, hapo imekatazwa. Nataka nifunge Jumamosi tu, imekatazwa. Lakini je, kuna hadithi ya Mtume swalla salam iliyosema mtu kuamua kuwa huu mwezi wa Rajab umepewa utukufu na ndio wa kwanza katika ndio mwezi ambao wa peke yake uliokuwa uko peke yake kwenye Rajab. Kwa hiyo kuutukuza huu peke yake ukafunga wote itakuwa ni haramu. Kuna hadithi yote iliyokataza? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo watu kutoa kauli wakaharamisha watu kufunga mwezi wa Rajab, kufunga siku katika Rajab, kuhusisha baadhi ya siku, mtu akapenda siku fulani. Kwanza funga ni miongoni mwa ibada ambazo zimegawika. Kuna ibada za funga ambazo zinafahamika. Funga ya Jumatatu na Alhamis inafahamika. Sawa eh? Ayyamul bidhi thalatha, kufunga siku ya mwezi 13, 14, 15, wengine wanasema 12, 13, 14, wote itakavyokuwa, yani siku tatu, au kufunga siku tatu tu ukachagua katika mwezi mwenyewe ufunge, hakuna tatizo. Na hata kufunga siku yote utakayo. Hadithi sahihi muttafaqun alayhi, na pia ameipokea Imam al-Bukhari. Hadithi hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba wake kuwa jana tulisoma hadithi hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake baada ya na yumo safarini huyo sahaba, akasema ya Rasulullah, mimi ninaweza na unaweza. Akaambia sumu inshita wa aftir inshita. Hakuna mtu anayeweza kuidogesha hii. Akasema hii hadithi si sahihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema funga ukitaka, siku yote unataka wewe funga, siku yote ulikuwa hutaki wewe funga. Na tumesema miongoni mwa hadithi au alfadh, matamshi yaliyokuwa ya umumu yakija, basi yanachukuliwa kwa umumu yake, na ikitokea hadithi imetoa lafdhi iliyokuwa khas itachukuliwa kwa hususi yake. Sawa eh? Kwa hiyo maana yake hapo siku ya Ijumaa kuifanyia ifrad ukafunga Ijumaa peke yake haitakiwi, lakini siku nyingine zote ukaamua kufunga, funga shekhe, hakuna alokukataza. Jumamosi vile vile imetamkwa. Tumefahamiana eh? Ukiamua ufunge we mwezi mzima, hadithi ya Bibi Aisha watu wanaitumia, lakini wanaitumia sivyo, si sahihi. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kuwa ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmala siyama shahrin ghaira Ramadan, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga mwezi kamili zaidi ya mwezi wa Ramadhan. Sasa kama hakumuona yeye, ndio maana yake hiyo hadithi kuwa ni haramu kufunga mwezi wote utakaoamua, au kufunga mwezi wa Rajab mzima ni haramu. Watu wanafika pahali wanasema bida, na bida wanaposema hao wanaosema bida wanamaanisha maana kubwa kuliko haramu. Si tumefahamiana? Wanaposema neno bida, maana yake wao wanamaanisha maana kubwa zaidi. Kwa wao kosa la bida ni kosa kubwa zaidi kuliko ile kusema hili jambo ni haramu. Si tumefahamiana? Lakini kwa kweli bida ni zile kauli zao za kuwaharamishia watu vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hajaharamisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye aya ya 116 ya surati An-Nahl, Nahl takuwa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib, wala msiseme kwa ndimi zenu za uongo zinapozua na kuleta wasfu na zikasema hili halali hili haramu, wakaharamisha wanachokitaka wakahalalisha wanachokitaka, msiseme hivyo. Naam, alhamdulillah. Aya 116, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib, wala msiseme kama zinavyosifu ndimu zenu za uongo zikasema uongo, hadha halalun wa hadha haramu, ili halali ili haramu, litaftaru ala Allahi alkadhib, mkamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wanaozua uongo hao Iftira. Ndio maana tunasema wanaotoa fatwa za kuwazuia watu wasifunge katika mwezi wa Rajabu wao na kusema hii ni bida, hayo maneno yao wao ndio bida, hizo fatwa zao ndio bida, ndio vitu vya uzushi vilivyotokezea. Na hata wakinasibisha kwenye salafu saleh, wananasibisha tu, wanasema tu, wanajifurahisha nafsi zao, na wakati mwingine wanadanganya umma. Nilikuwa napitia fatwa ya Bin Baz, aliulizwa swala Bin Baz, naye ni mmoja katika mashallah katika mashekhe wakubwa waliotambulika. Aliulizwa nini hukumu ya saumi Rajab wa Shaaban wa Ramadhan wa siti min Shawwal. Vipi mtu akifunga Rajab akafunga na Shaaban akafunga na Shawwal, alafu akala siku moja baadaye akafunga na siti min Shawwal? Sikiliza jawabu yake. Na hapo ndipo niliposhangaa mimi na nikisikiliza watu vijana wanaoinukia inukia tu wakatupa jawabu za balaa balaa za kuzua zua, kinyume hata na mashekhe ambao wanatambulika ambao wanakiri, na ijapokuwa wakati mwingine shekhe inawezekana akawa ana shekhe aliulizwa, tasal, kuna mwanamke alikuwa anauliza ma ra'yu shar'i fi sawmi li ashhuri thalath, nini rai ya kisheria mimi ninapofunga miezi mitatu Rajab wa Shaaban wa Ramadhan, baadaye nikala sikukuu alafu nikafunga siku sita min shahri Shawwal bisura mustamira ma ilmi bi anni qadir ala dhalik, tena mimi ndio ninafanya hivi, ndio kawaida yangu mimi hiyo, na nina uwezo wa kufanya hivyo. Sheikh akajibu la haraja fi dhalika, la haraja fi dhalika, hakuna tatizo kwenye hilo, hakuna tatizo kwenye hilo. Man sama shahra Rajab wa Shaaban wa Ramadan la haraja, mtu atakayeamua kufunga mwezi wa Shaabani, mwezi wa Rajab na Shaabani akaunganisha na Ramadhani mitatu yote mfululizo, hapana tatizo. Almakruhu ifradu Rajab, akasema ni karaha kufunga ule mwezi wa Rajab tu peke yake, akasema hivi. Tumefahamiana? Yani akaacha zile fadhila nyingine akasema hivi, ijapokuwa kwenye hii kauli pia na sisi hatuikubali. Sawa eh? Si karaha mtu kuamua kuwa anafunga Rajab, kwa sababu ukaraha na uharamu unapatikana kupitia sheria na sio maneno ya mtu. Sawa eh? Hakuna hadithi yoyote iliyosema kuhusisha mwezi wa Rajab kwa funga ni karaha. Hakuna. Hakuna hadithi kabisa, asikudanganye ni mtu. Lakini shekhe kajibu hivi, ama idha samahu ma Shaaban, ama akifunga Rajab akafunga na Shaabani pamoja, fala basi. Aliyekuwa akitoa kauli hiyo akatanguliza, na bahati nzuri wamerekodi tuisikiliza. Sawa,
تسأل أيضا وتقول: ما رأي الشرع في صومي للأشهر الثلاثة رجب وشعبان ورمضان والأيام الستة من شهر شوال بصورة مستمرة، مع علمي بأني قادر على ذلك؟
لا حرج في ذلك، لا حرج في ذلك. من صام رجب وشعبان ورمضان لا حرج. المكروه إضافة كل يحب الصوم.
tunamsikia anavyosema eh? Kaulizwa swala kama lilivyoelezwa pale mwanzo, kaulizwa kama tulivyosoma pale mwanzo, akasema la haraja fi dhalika.
تسأل أيضا وتقول: ما رأي الشرع في صومي للأشهر الثلاثة رجب
Anasema nini hukumu ya kisheria mtu kufunga miezi mitatu, saumu ya mwezi wa Rajab na Shaaban akaunganisha pamoja na Ramadhan,
وشعبان ورمضان والأيام الستة من شهر شوال مستمرة، مع علمي بأني قادر على؟
baadaye akafunga siku sita. Mimi nina uwezo wa kufanya hivyo.
لا حرج في ذلك. من صام رجب وشعبان ورمضان لا حرج. المكروه إضافة كل
Akasema la haraja fi dhalika, la haraja fi dhalika, man sama Rajab wa Shaaban wa Ramadhan la haraja fi dhalik. Almakruh ifradu Rajab bisiyam. Hicho ndio alichokisema.
الصوم إذا صام مع شعبان فلا.
جزاكم الله خيرا.
Akamwambia Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Sasa hii ni fatwa ya Bin Baz, Mwenyezi Mungu aturehemu. Lakini anasimama mtu kwenye TV zetu zilizokuwekwa hapa tunaziona Tanzania hapa, anasahau. Yani wallahi unajiuliza mtu tatizo nini? Tatizo nini? Au kwa sababu kuna baadhi ya watu tushasikia wengine wanazungumza, hii miezi kufunga miezi mitatu wanafunga watu makadiria. Sasa inabidi kama kuna watu ambao nyinyi pengine labda hamuwapendi, au pengine kwa sababu yoyote wakawa wanafunga, alafu nyie ndio mnaacha, au mnataka kuwakataza watu kwa sababu kuna watu fulani wanafunga. Haya mambo ya maajabu sana. Kwa hiyo nikasema tulete hii tuisikie. Na huyu mwingine Sheikh Ibn Uthaymeen, wote Mwenyezi Mungu awarehemu, washatangulia mbele ya haki. Sheikh anaulizwa,
ما حكم تخصيص العمرة في هذا الشهر؟
إيش؟
ما حكم تخصيص العمرة في هذا الشهر؟ وهل
ma hukmu takhsis al-umra fi hadha ash-shahr? Wapo kati wanasoma darsa katika mwezi wa Rajab, sawa eh? Akauliza nini hukumu ya takhsis al-umra katika huu mwezi wa Rajab? Takhsis al-umra, yani mimi kifika Rajab nafanya umra, napenda kufanya umra kwenye Rajab. Anajibu Sheikh.
البدع أكبر من الكبائر؟
وهل
وهل البدع أكبر من الكبائر؟
هذين السؤالان جعل في غلاف واحد، وهو من ذكاء هذا السائل، لأننا في هذا المقام ما نأخذ إلا سؤال واحد، أيهما أول؟ الأول ولا الثاني؟ الأول. طيب،
Kwanza alimwambia wewe umekusanya, umeuliza maswala mawili. Sasa kwa mujibu wa taratibu zetu hapa tunatakiwa tujibu swala moja tu, kila mtu aulize swala moja. Kwa hiyo chagua, unataka la pili, unataka la mwanzo. Alimuuliza na swala jingine la pili, akaambia mimi nataka hilo la mwanzo.
رجب أحد الأشهر الأربعة الحرم،
Rajab ahadul ashhuri al-arba'a al-hurum, mwezi wa Rajab ni moja katika miezi minne mitukufu.
وهي تعرفها الأشهر الحرم
Anawauliza wanafunzi wake, miezi mitukufu hii mingapi? Nani anaijua?
ذو القعدة،
Dhulqaada, Hijja, Muharram na Rajab.
محرم، ورجب، هذه أربع أشهر حرم،
Hii ndio miezi minne ambayo al-hurum.
والله حرم القتال فيها.
Cha mwanzo anasema Shekhe, Mwenyezi Mungu Allahu harrama alqitala fi, ameharamisha watu kufanya nini? Kupigana vita katika mwezi wa mtukufu wa al-hurum.
أما الثلاثة ذو القعدة وذو الحجة ومحرم فلأنها أشهر الحج،
Ama miezi hii iliyoongozana Dhulqaada na Dhulhijja, sawa na Muharram, hii imeongozana ni miezi ya Hijja.
القعدة للقادمين إلى مكة، الحجة للذين في مكة، ومحرم للراجعين من مكة. جعل هذه الأشهر الحرم يحرم فيها القتال حتى يأمن الناس الذين يأتون إلى إيش؟
Anasema hii miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijalia kuwepesishia watu. Hapo zamani, katika maelezo yake atakuja marefu kidogo mbele, ni kuwa watu walikuwa anapotaka mtu kwenye kufanya hija, suala la ujambazi na watu wenye kukata njia njiani, sawa na kuvamia watu, ili lilikuwa ni jambo la kawaida katika zama zile, sawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mrefu toka wakati wa Nabii Ibrahim ikawekwa hii miezi ikawa angalau watu wanapata afueni. Kwa hiyo mtu Dhulqaada ndo anafunga safari ya kuelekea hija, sawa Dhulqaada na Dhulhijja yake, na akishakumaliza hija, baada ya hapo anafunga safari ya kurejea nyumbani kwake. Kwa hiyo inaunganisha Dhulhijja mwisho wake kati na mwisho, na inaunganisha na mwezi wa Muharram. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo miezi hiyo ikawa inatakiwa kuwa watu wasidhulumu nafsi zao.
إلى الحج. شهر رجب كانوا في الجاهلية يعظمون ويعتمرون فيه،
Mwezi wa Rajab katika jahilia walikuwa wanautukuza, na tulitanguliza hapa maneno kuwa huu utukuzaji uliokuwa kwenye jahilia wa kutukuza huu mwezi haujaanza kwa wao tu, umeanza toka kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wao wamekuta tu hivi vitu na baada ya hapo wakabadilisha badilisha,
فجعل الله محرما. واختلف السلف رحمه الله سنة أو لا، فقال بعضهم إنها سنة وقال آخرون لا، لأنها لو كانت سنة لبينها الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم إما بقول وإما بفعل.
wamekhtalifiana salaf.
والعمرة في أشهر الحج أفضل من العمرة في رجب، لأن النبي صلى الله
Anasema wako wanazuoni wamesema inafaa na ni sunna, sawa eh? Lakini wako wengine wamesema sio sunna. Ingekuwa Mtume swalla salam na sunna ingebaidisha akaitemka wazi, sawa eh?
Lakini hii kubainishwa na kuitamka wazi, wanazuoni wengine wanasema Mtume swalla sallam kazungumza hii miezi mitukufu kama ilivyozungumzwa kwenye Ramadhani. Kuzungumza hivi tayari ni kuonesha hii miezi ina utukufu. Kisha akaongezea akasema kuwa haya nimeyasema mimi. Alafu akaongezea akasema kuwa hii miezi hii al-ashhur al-hurum, ya tumsikilize tena.
الله عليه وعلى آله وسلم اعتمر في أشهر الحج. ولما ذكر ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم اعتمر في رجب وحمته عائشة وقالت لقد وهم أبو عبد الرحمن، قالت له وهو يسمع فسكت. فعلى كل حال لا أرى دليلا واضحا على استحباب العمرة في رجب.
Kaelezea kuwa yuko mpokezi mmoja alisema kuwa imepokewa Mtume kafanya umra kwenye Rajab. Lakini anasema yuko sahaba na yeye ni huenda kawa ni Ibn Umar, aliposikia huyo anasema hivyo akasema kad wahima, si kweli Mtume hakufanya umra kwenye Rajab kwa kuhusisha Rajab. Lakini ala kulli hali ikifanyika umra kwenye Rajab au isifanyike kwenye Rajab, umra ni umra, wakati wote atakao, ni moja katika ibada. Mtu akiufanya wakati wote hajazuiwa kisheria. Tusikilize maneno yake ya mbele ambao mazuri.
كذلك أيضا يوجد في رجب أن بعض الناس يخصه بالصوم، يقول إنه يسن الصيام فيه، وهذا غلط. فإفراده
Anasema wako watu wanasema kuwa huu mwezi wa Rajab wanaohusisha na kufunga, na hili hadha ghalat, hii ni kosa. Anasema tumsikilize mpaka mwisho. Anasema hii ni kosa.
في الصوم مكروه. أما صوم مع شعبان ورمضان يقول إنه يسن الصيام فيه، وهذا غلط. فإفراده بالصوم مكروه. أما صوم مع شعبان ورمضان فهذا لا بأس به وفعله بعض السلف، ولكن مع ذلك لا نرى أن لا يصوم 3 أشهر، يعني رجبا وشعبان.
Anasema ile ifradi ndo karaha kama alivyoashiria Ibn Baz, ile kuifunga ule mwezi wa Rajab peke yake. Ama kufunga miezi mitatu, kad warada dhalika min as-salaf, wako salaf ambao walikuwa wakifunga miezi mitatu, hawahusishi wao peke yake, wanafunga Rajab, wanafunga Shaaban, wanaunganisha na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tunajua ni faradhi. Mwezi wa Shaaban imepokewa hadithi za Mtume swalla sallam zinazosema alikuwa akiufunga wote, na kuna riwaya inasema illa kalila. Kwa hiyo fadhila zake zipo, na mwezi huu wa Rajab fadhila zake zimepitia kwenye Qur'an na pia kwenye hadithi ya Mtume swalla sallam, kwa sababu ni katika miezi ya hurum. Kwa hiyo kila moja ina dalili yake. Kuungana si tatizo,